Imekuwa hapo masaa 5 inaingia saa 6. Tulikuwa kwa manyumba tumelala tu tumetulia hata na mapipi zetu. Tukasikia tu nje pum. Ai, tukauliza mbona nje kumenuka hivyo kwa hii barabara yetu? Tukasema anyway, wacha tuende tuconfirm nini mbaya kwa barabara. Tukatoka mapuranga yetu tukakimbia tukafika kwa barabara. Kufika kwa barabara hapo, ai, tukapata Eldoret Shuttle na hiyo trailer imefurukana, trailer imefuruta hiyo Eldoret Shuttle mpaka kwa mahindi huko chini. Na hiyo Eldoret Shuttle ilikuwa na watu makasoma imebeba, sijui inatoka Nairobi, ilikuwa inatoka Nairobi. Tukapata hapo, tukajaribu kusaidia sana, tukajaribu kusaidia sana, angalau wengi walifariki. Angalau watu wawili ndio walikuwa wameponea kidogo kidogo, hawakuwa wamefariki.
Sisi ndi tunalinda hii mali ya hapa, lakini maaskari wametunyanyasa sana. Mbona wachukue wa raia wa kwetu na wamekuja kuponya watu?
Yes.
Kama ni serikali angekuwa yeye ameanguka na hiyo kitu, tungemsaidia.
Yeah.
Hawa watu wanatuharibia maisha sana.
Hii barabara imekuwa mbaya sana ukitokezea Mabanga, sababu hapa Makotelo katikati ya Bukembe na Mabanga kuna mteremko ambao mteremko ni kali sana. Sasa tunaomba serikali ikitusaidia ikaweza kutuwekea matuta at least hao madereva wakitoka Mabanga, sababu ni mteremko, hiyo speed wanaweza wakareduce.
Kuna wenzetu wenye walikuwa wanasaidia wale ambao walikuwa wameumia kwenye matatu wenye walikuwa wamekufa, kusaidia kuweka mili kwenye gari la polisi. Na kwa hiyo hali hao polisi wakadhani kuwa hao wanataka kupokonya vitu kwenye trailer ambayo imeanguka. So tunaomba tu serikali ikaweze kuachilia wale vijana ambao walikuwa walibebwa na wakapelekwa ndani, kwa sababu hawakuwa waibe. Hii nini hawezi bomoa hiyo trailer.
So tunaomba serikali ya Bungoma ifuatilie kwa ukaribu sana vile wale vijana ambao wameshikwa waweze kurudishwa nyumbani. Ni hayo tu, na tunaomba pia serikali kusaidia kwa hii barabara yetu.
Sio ya accident hiyo. Nataka kupata.